Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mambo ni makubwa. Huenda ukawa ni mwaka wa baraka kwa klabu ya Simba baada ya Al Merreikh ya nchini Sudan kupokea barua ambayo inawahusisha kuchezesha wachezaji watatu ambao tayari wamefungiwa. Lakini pia kwa upande wa Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, amesema kuwa ikiwa madai ambayo yanaelezwa kuhusu wachezaji wa Al Merreikh kucheza wakiwa wamefungiwa kucheza mechi kwa miezi 6, basi wana kazi ya kufuatilia kwa ukaribu madai hayo. Lakini pia kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika uliochezwa Machi 6 uwanja wa Al Hilal, dakika 90 zilikamilika kwa Al Merreikh kutoshana nguvu bila kufungana na kugawana pointi 1-1. Habari zimeeleza kuwa kuna uwezekano wa Simba kuweza kupewa pointi za mezani ikiwa itabainika ni kweli wachezaji hao walicheza wakiwa na adhabu hiyo. Imeelezwa kuwa Al Merreikh iliwajumuisha mchezoni wachezaji watatu waliokuwa wamefungiwa kucheza soka kwa miezi 6 kutokana na kosa la kusaini mikataba kwenye timu mbili tofauti ambazo ni Al Merreikh pamoja na Al Hilal, zote za Sudan. Wachezaji hao ni Mohamed Al-Rashid, Ramadan Agabu pamoja na Barjiti Hamisi. Ikiwa Simba inaonolewa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa itapewa pointi hizo tatu za mezani, itafikisha jumla ya pointi 9 na itakuwa inaongoza kundi hilo. Lakini pia Ismail Aden Rage amesema kuwa klabu ya Simba inapaswa kuwa ili timu hiyo iweze kupata pointi 3 ni lazima ifuatilie kwa umakini suala hilo, kuanzia vibali vya wachezaji pamoja na mikataba yao. Inabidi Simba wafuatilie kwa umakini ikiwa wachezaji hao wana leseni ya kucheza mechi za kimataifa kama ambavyo inaelezwa, kwa hilo linaweza kuwapa mwanga kwa kile wanachopaswa kukifanya. Ikiwa watajua kuhusu leseni, pia wanapaswa wafuatilie kuhusu kujua kwamba wachezaji hao wanaweza kuwa wamesajili kuchezwa kwenye mechi za kimataifa za CAF na majina yao kama yapo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanapaswa kucheza mechi za kimataifa. Mambo hayo yamekuwa ni magumu kwa upande huo. Lakini pia kwa mujibu wa kanuni ya CAF, timu itakayochezesha mchezaji asiye halali itapoteza mchezo na kuondolewa mashindanoni. Kwa mujibu ambayo barua ambao wamepokea Al Merreikh waliopewa, ni wazi kuwa walichezesha wachezaji ambao hawakustahili. Hivyo Simba wana haki ya kwenda kushtaki suala hilo. Kanuni kama nilivyokutajia hapo kwamba lakini bado swali la kujiuliza, wachezaji hao taarifa zinaonyesha kwamba walifungiwa na chama cha soka cha Sudan kwa kosa la kusaini timu mbili. Kanuni ya 5 inasema mchezaji lazima atambulike na chama cha soka cha taifa husika. Kwa lugha rahisi awe na leseni. Kama wachezaji hao walifungiwa, ni wazi leseni zao zilifungiwa. Sasa imekuwaje wamerejeshwa tena wakati walifungiwa? Kuna walakini mkubwa ambao Simba wanapaswa kufuatiliwa suala hili kwa umakini. Sasa mambo haya ya pointi 3-3, au unaweza kukuta pia Al Merreikh wakaondolewa, afu pia kama wataondolewa pointi 3 za AS Vita zitafutwa. Lakini pia pointi 3 za Al Ahly zitafutwa pia. Hivyo Al Ahly kwa upande wao watakuwa na pointi 1, huku pia AS Vita watakuwa na pointi 1. Mambo yatakuwa ni magumu kwa upande wao. Hivyo Simba itakuwa na pointi 6. Hivyo Simba itakuwa ikiongoza kundi kwa pointi 5 endapo Al Merreikh ikaondolewa moja kwa moja kwenye mashindano haya. Hivyo inaweza ikawa ni mwanga kwa upande wa Simba, wakawa wanahitaji kucheza na AS Vita na wakahitaji sare pekee ikawafanya waweze kuvuka kwa hatua ambayo inafuata. Lakini pia kwa upande wako, toa maoni yako kwa hiki ambacho kimetokea kwenye swala hili la wachezaji ambao pia wanataja kwamba hawana mikataba bwana? Toa maoni yako hapo chini na mimi nitapitia. Naitwa Chicharito na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.